Dogo Zuu asisherekee kuachwa kwa wenzie juu ya mapenzi yake yeye na Nyago. Sasa mike nitashauria tu mwelekazi wangu Dogo Zuu ni kusema kwamba yeye sio msanii kama vile Shani ke SP Fuzui nani SP Fizuke ya Shani na mke wa kwanza wa Nyago aingihi na au aende adogozu ta aingila. Maana ukiangalia Shani bwana, kama urefu anao, kama ni kidogo anayo, sawa, kama ni huso anao, ina maana ule kwenye esprit physique yake anamerite kuwa bibi ya Nyago. Kazi ya bale batoto na bandugu yabo bako nasikiliza tu Nyago iko naenda tamba seme tabila konda asikonda, ina maana batoto yabo alibazalisha vile.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa WA TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na Mchina mweusi. Bana, leo nimepata nafasi ya kuja kupiga story na ECHIBA SAMAKI, na leo nimemfuma bwana akiwa huku location wakiwa wanaandaa kigongo kikali ambacho kipo njiani, lakini kuna yale ambayo yapo bwana yameshazungumzika kuhusiana na ndoa. Tukaona kwamba sio mbaya, ngoja nije kuongea na ECHIBA SAMAKI kwa kile ambacho labda anaweza akasema kuhusiana na ndoa bwana ya kaka mkubwa ambaye anaitwa Nyago Man na malikia wake. Tupo naye hapa. Kikubwa ambacho naweza nikaomba tu usisahau kusubscribe, kulike na comment na kaa nami mwanzo mwisho ili upate kuelewa mengi ambayo atazungumza ECHIBA SAMAKI. Mambo yanasemaje?
Ah, salama sana.
Harakati zinaenda?
Eh, zinaenda baba.
Hivi pole kwanza kwa matatizo ambayo alikukumba na maseke ya maisha ambayo yamepita hapa nyuma kidogo.
Nisha poa baba.
Lakini taarifa umeshaipata ya kuhusiana na rafiki yako au ndugu yako ambaye anaitwa Nyago Man kuhusiana na ndoa yake?
Hey, taarifa ninayo, mimi si mjomba wake. Mimi taarifa ninayo.
Alikuambiaje yeye kama wewe kama mjomba kwa upande wake yeye alikwambiaje?
Ah, kwa sababu ni mkosefu wa adabu mimi hajaniambia kitu. Yeye si mkosefu wa heshima, mimi hajanipa taarifa.
Aliyekupa taarifa kwa upande wake ni nani?
Nimeona mitambaoni, nimeona mitangama huko kwenye mitangaoni huko kwenye mambo ya screen screen huko.
Sasa kwa upande wako wewe mjomba unaizungumziaje kwanza ndoa ya mwipo wako?
Ah, kwanza mimi nilisema kwa sababu ya mwipo wangu, yeye si anaonekana yeye ni mjuaji sana kutuzidia sisi watu wazima na wasanii wengine wote humu. Mimi nilichokaa chini nikafikiria nikasema ule mwipo wangu ana akili upungufu kidogo, akili anatembea na akili za editing. Maana mtu mzima kama ule mtoto hawezi kuoaoa ya ukosefu ya akili ya vile. Nyago ali mkonda na kujidai kusema kwamba oh, mimi sina mwanamke mwingine ambaye ninayemuoa sasa hivi ni Malikia Zuu. Wale wengine nimezaa nao. Kwa lipi umezaa nao kwa lipi? Ina maana sio wakeo. Yeye akasema sema kwenye video nyingine nikaona kwenye clip akasema sema mimi huyu ndo nimeoa, nilikuwa sijaoa. Unaona? Sasa wakimalikia Zuu wamweko ole moleka please na tana achemi. Nikaona kwa cheka kwenye video nikajiuliza, mume akitamba yeye anacheka, mume akitamba yeye anacheka. Nikasema sawa. Leka nishiro huyo shire nondo. Baba niseme tu kweli. Dogo Zuu asisherekee kuachwa kwa wenzie juu ya mapenzi yake yeye na Nyago. Maana ukifuatilia video za Nyago iko natamba kwenye video anasema aseme mimi maisha yangu ni wanawake, mimi ni wa kuoa. Maana sasa hivi ndo nimeoa na nina uwezo wa nikakuacha, iko namwambilia nikakuacha nikatafuta mtu mwingine. Sasa mimi nitashauria tu mwelekazi wangu Dogo Zuu ni kusema kwamba yeye sio msanii kama vile Shani. Ukiangalia SP Civique Fuzike SP Fuzui nani SP Fizuke ya Shani na mke wa kwanza wa Nyago aingihi na au aende adogozu ta aingila. Maana ukiangalia Shani bwana, kama urefu anao, kama ni kidogo anayo, sawa, kama ni huso anao, ina maana ule kwenye esprit physique yake anamerite kuwa bibi ya Nyago. Kazi ya bale batoto na bandugu yabo bako nasikiliza tu Nyago iko naenda tamba seme Tabila na konda asikonda, ina maana watoto yabo alibazalisha vile. Kuna muda mwingine labda kwa sababu alimuoa mali ule, ndio maana alisema wale wengine ni bakuzala, ule ndo ameoa, ama ni hivyo eh? Maana mimi nikiangalia vizuri ule Dogo Zuu asisherekee kuachwa kwa wenzake, maana lililomkuta Shani ndo litakalomkuta.
Sawa.
Ama lililomkuta ule mke wa kwanza, basi mke wa kwanza wa mtu ndio mke wa mtu. Sasa yeye Dogo Zuu atakuja kupendwa kuzidia Mama Junior.
Na wameshakuwa na watu.
Kwa shepu gani anaye? Kwa mso gani anao? Ule mwili wa wasiwasi kama wa kwangu ndio ataenda kutembea wenzake. Maana pale alipo hajajua machungu, hajajua mabumba, ati mabumba. Hayajua machungu ya kubeba mimba na ujauzito pale. Sawa? Sasa anasherehekea wenzake ambao washaenda kwenye hospitali nani kule kudiskampere kwenda kujifurulingisha kuna. Mtu anaenda jifungulisha mtoto, unaona baba? Anaenda jifungulisha mtoto, wewe hujapimaka bili bitu. Sasa ule hali ano sisi abana baba chikua na mikololo ya bana. Nataka nimwambie kitu kimoja. Nyago bwana, sisi tunakujua politiki zako bwana. Huyo tunakuhesabia ni mke wa nne. Lakini pia utamuacha. Huyu wa nne naye utamuacha. Maana unavyosema wewe kwenye miondoko yako tunakuelewa. Wewe ni wako wa kuoa. Kwa hiyo Dogo Zuu ajiandae akisha kuwa mama mjamzito, mama kijacho, ajiandae mziki kuwa ameacha, na pia uke ni uume atakuwa unupata kwa bahati mbaya. Ina maana pale kumuona mume wake Nyago atakuwa anamuona kwa bahati mbaya. Huyu bwana mko napendana naye bwana. Huyu bwana ni wake Montare wa mubarabara wa miguru. Icho wale swa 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 bino nonkambe shikubite uko balama plot acho save. Sawa. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba bwana usitambie wenzako bale baisha zala na baisha ona vya nyumba. Wewe bado unabembelezwa na karo ya nyumba ya Demetre. Unaona sasa unatamba sana. Tulia, si tuko hapa tunawapa macho. Mimi hapa siwezi kupa mwaka mwingi sana. Nasubiri tu miezi mitisa ya mimba. Tuangalie kama atakubeba wapi huyo. Sisi tunayua. Tuko tunaona mbele kule kuna macho hapa ya lenzi ya kushuti mechi za Marekani. Na tunaona miezi mitisa hapo mbele ukiwa mjamzito, kama washike walakilwao Nyago hulya. Ukijua tu ukikuwa mjamzito tayari atakuwa shakuwa kwenye mahusiano mengine.
Na pia kuna ile ambalo alizungumza kwa upande wake kwamba kuna wanawake na mwanamke. Ina maana kuna mwanamke wa upande wa familia na kuna mwanamke wake wa kazi. Pia kwako wewe ulichukuliaje kwanza kiupande wako wewe baada ya kusikia?
Yeye amefasiria hiyo mwanamke na wanawake.
Amesema kwamba kuna mwanamke na wanawake. Ina maana kuna mwanamke wa kazi na kuna wanawake wale wa familia.
Hivi mpaka leo ndoa ya Mondi na Zuchu haikuwa inaeleweka. Si ndio vile baba? Mondi na Zuchu mpaka sasa hivi watu wanakuwa wanajua tu Mondi na Zuchu, Mondi na Zuchu. Ndo yale mapenzi. Yaani yale ni mapenzi ya mtandaoni. Sisi tunachojua kwamba msanii wetu ana wake zake wawili ambao amewaoa na ndo wale wako nyumbani. Kwa hiyo ule pale tunamwona msanii mwenzetu tibili mnasaka ni utangazo na nunga ngunde. Tuanje kiki mtandaoni. Yeah. Ule ni msanii wetu wa mtandaoni. Mimi sioni ndoa pale. Buli mutimbi na usanga ile politiki yake mtaka tu ile mafere pale. Kumbe ile hapo michezo baba tu ini narunge youth center.
Washawahi kufanya tena hivyo?
Washafanya mpaka wakunga na Urusi baba. Na ali anyago ali mtu achobo kana mambo mengi kwenye kichwa ile. Yale
Sawa, kipi ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na tariki 30 ambao ameshaisema ya huu mwezi, wasema kwamba ndo siku rasmi ambao walio wengi sana mtafika pale. Mtaenda kushuhudia kile ambacho atakachokifanya kuhusiana na malikia wake. Pia kiupande wako pia tutegemee kipi ambacho unaweza ukapelekea ndoa kama ndoa zawadi, na yale ambayo unaweza ukayazungumza kwa upande wako kuhusiana na hiyo tariki.
Kwanza ferepare yake asinipe. Cha kwanza asinipe fere pare, sitaenda kwenye ndoa, lakini akileta fere pare yake akinipa na kaela nitaenda. Na akileta aliko yake alete mwaliko, lakini asiniombe hela. Maana siwezi kuchangia Dogo Zuu. Mimi sina mchango na Dogo Zuu. Yeye akinipa fere pare yake, akinipa aliko yake, anipe aliko, lakini nisitoe hela, yeye ndio anipe hela. Nanga tataka kwenye ndoa sitaenda, nitakuwa enda kuwa ndugu ntamazaji. Nitakuwa ntamazaji pale.
Bwana, nafikiri kwamba umesikia mengi ambayo amezungumza Echiba Samaki kuhusiana na ndoa Na yale bwana ambaye ameyatoa kama ushauri. Ulikuwa nami Suma Kimwanya, naweza nikaomba tu subscribe ili upate update zote kwa uhakika tunapokuwa tunaachia kama na hivi. So tutakutana kwa wakati mwingine, asante.